Waziri wa Madini Anthony Mavunde akiwa ziarani wilayani Mbogwe mkoani Geita katika kutembelea, kuzindua miradi ya maendeleo na kusikiliza kero za wananchi, amevutiwa na kijana aliyejitambulisha kwa jina la Emilius Mangumi, mkazi wa wilaya ya Mbogwe, baada ya kuhoji kuhusiana na kujengwa kwa chuo cha madini wilayani humo na kupelekea kumpa kitita cha fedha. Akijibu mapendekezo ya kijana huyo, Waziri Mavunde amesema ni kweli mkoa wa Geita unastahili kuwa na chuo cha mafunzo ya madini, huku akiahidi kwenda kuliwasilisha jambo hilo kwa Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda kutokana na kuwepo kwa uhitaji mwingi wa maopaleta katika maeneo ya migodi.
Kwa majina naitwa Emiliano Stakius Martin Mangumi, mkazi wa Lugunga.
Mangumi.
Ndiyo.
Ah. Haya, karibu.
Asante. Ndugu waziri, mkoa huu wa Geita umeonekana una madini sana. Je, unaonaje kwamba mkazindua hata chuo cha mafunzo ya madini hapa katika mkoa wa Geita, hasa hasa Mbogwe? Asante.
Sogea kwanza upate na upako. Nimesikiliza maswali mengi sana, yaani hakuna swali lililonivutia na nikafurahia kama swali la Emiliano. Anakula maokoto Emiliano hapo. Wewe ondoka na mpango wangu tena. Emiliano usiondoke. Amenifurahisha, hajaongea jambo la leo. Amekiangalia kizazi cha watu wa Mbogwe. Haya madini yaliyoko hapa, hampaswi kuwa wapenzi watazamaji. Mnapaswa kuwa washirika kwenye sekta ya madini. Ananiletea hoja muhimu kabisa. Tukiwa tunajenga VETA inayokuja Mbogwe iwe pia mahususi kwa ajili ya ujuzi wa masuala ya madini, ili vijana wa Mbogwe wapate ujuzi. Wao wana uwezo wa kuchakata madini, wao wana uwezo wa kuongoza vifaa na mitambo kwenye madini. Zipo kozi za kusomea kuendesha mitambo mikubwa, hizo pia na zenyewe lazima tuwaletee huku. Yaani haiwezekani mgodi uko Kanegere alafu operator anatoka Kimara Dar es Salaam. Ndio hoja ya Emiliano, anataka ninyi wa hapa mpate huo uwezo. Ndugu yangu Emiliano, nalichukua swala lako kwa uzito mkubwa sana. Bahati nzuri, wakati wa maonesho ya madini mwaka juzi, waziri wa elimu Profesa Adolf Mkenda aliitamka mbele ya Mheshimiwa Rais ya kwamba mkoa wa Geita watahakikisha vyuo vya ufundi vinavyokuja kwa kushirikiana na ofisi ya mkoa viwe vina kozi zinazoendana na sekta ya madini. Kwa hiyo ndugu yangu Emiliano, ni kazi yangu itakwenda kumkumbusha waziri wa elimu kwamba nimekwenda Mbogwe, nimekutana na kijana ndugu yangu Mangumi ameomba, kaa mbali za Emiliano kidogo, yake jina lako, ameomba kwa niaba ya vijana wote kupata mafunzo. Nimelichukua hilo Emiliano, nakushukuru sana.
Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea wilayani Mbogwe mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.